Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepongeza Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kwa kuvunja rekodi ya kutoa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 153.9 kama gawio kwa serikali kuu kwa mwaka wa fedha 2023/24, huku akiitaka mamlaka hiyo kuongeza bidii ili iweze kufanya vizuri zaidi. Rais Samia ametoa pongezi hizo wakati akipokea gawio kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Pongezi maalum kwa makampuni yaliyoleta gawio kwa serikali. Wale ambao wametoa mchango wa asilimia 15 ya mapato ghafi kwa mujibu wa sheria. Na makampuni haya ni kama TPA. Sasa TPA, mwaka jana na hakika level yenu haikuwa hivi, lakini kwa mageuzi yaliyotokea bandarini mmeweza kufikia kiwango hiki, na mwakani tunatarajia kiwango kikubwa zaidi, pengine double ya hiki mlicholeta leo. Hakuna sababu kama mtaoperate na private sector iliyoko pale, na pale kuna watu wawili ambao tumeshawaruhusu, mmeomba maombi zaidi, lakini hata wale wawili tu kwa mwakani mnaweza mkadouble hii standard.
Gawio hilo limeifanya TPA kuongoza kwa kutoa gawio kubwa zaidi kuliko taasisi zote za serikali hapa nchini, na kwamba hayo ni matunda ya uwekezaji uliofanywa katika bandari ya Dar es Salaam.
Na huko ndiko tulikuwa tunaelekea, ndugu zangu. Wale waliopiga kelele, mama kauza bahari, mama kauza bandari, mama kauza nini, mama kauza mauzo yale, faida yake ni hii hapa leo. Na huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo, tunatarajia utapata faida kubwa zaidi kwa bandari zetu zote kubwa ambazo ziko ndani ya nchi.